Mwanachama wa CUF.
Mi ni mtoto niliyezaliwa ndani ya chama cha wananchi CUF.
Kwa wewe ni CUF. Yaani kwa sababu umezaliwa, ukizaliwa kwenye chama unakuwaje?
Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa.
Si wanasema nani?
Honestly ni mtoto humu ndani kwa sababu hata kujulikana kwangu kwa kimziki, yani nimetokea humu ndani. Kwa hiyo nikija CUF nimekuja kwa wazazi wangu. Kwa hiyo bimana wao ndo ilikuwa chanzo cha jina la Amigo, na mpaka naajiriwa kwenye bendi mbili tofauti na mpaka naanzisha bendi yangu, lakini chachu kubwa ilikuwa ni The Civic United Front, chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo ni mtoto wa ndani ya hiki chama.
Tunajua kwamba kwa wasanii wengi sana ambao tunawaona kwa nchi yetu ya Tanzania, wengi tunaona wako kwenye upande wa chama tawala. Kwako imekuwa ni tofauti pia sana. Unadhani inakupa ugumu kwa kiasi gani kwenye kazi zako labda?
Mimi hainipi ugumu. Hainipi ugumu kwa sababu muziki wangu unaenda na unafanya vizuri kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Unajua kizuri kiwa kinafanyika na watu wanakiona, basi watu hawaangalii huyu, hawaangalii tabaka la chama cha huyu mtu. Wanachoangalia ni ule ubora wa ile kazi. Ndicho ambacho hiyo baraka nilokuwa nayo mimi. Sitazamiwi kwa maana kwamba labda huyu Amigo alitokea CUF, lakini this time anapambana na riziki nyingine, na bado washabiki wamekuwa wengi, na hata nikienda kwenye movement zangu za kibiashara za muziki bado nakutana na watu tofauti tofauti aina mbalimbali, na wengine walonilea watasikia mwanangu leo tumekuja kusupport. Najuza huyu nani? Mimi nilikuwa CUF pale hivi, mamako fulani, babako fulani, unajua zile. Kwa hiyo hainipi ugumu wote. Na hainipi ugumu, ndo kwanza inaniongezea riski na riski na riski.
Okay. Na sasa hivi tunaona baadhi ya wasanii pia wakigombea nafasi mbalimbali na wengine wanapata. Nataka nijue pia kwa upande wako, unadhani pia unataka au una mpango pia wa kugombea nafasi yoyote?
Bwana wewe, mimi sijafikiria kwa kweli. Sijafikiria, ila nipo nyuma ya yoyote atakayefikiria kugombea. Mimi nitamsupport, lakini mimi binafsi.
Okay, umejiandaje sasa tarehe 11 chama kinakwenda kufanya mkutano mkubwa Kinondoni, na wewe umetajwa pia ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwepo pia kwenye mkutano huo. Umejiandaaje pia na wategemee nini wafuasi na wanachama pia wa chama cha wananchi CUF?
Uzuri ni kwamba mimi kama Amigo mara nyingi huwaga nishajiandaa. Hata ukiniamsha Amigo imba, basi utasikia mimi nakuimbia. Mimi muda wowote niko tayari. Kwa hiyo siku hiyo ni watu tu kuambia kwamba wanatakiwa wasikilize kile ambacho, sababu way back na nyimbo zangu ambazo nimezitengeneza humu ndani ya chama ambazo zimeishi na zinaishi na zinaendelea kuishi mpaka kesho. Achana nyimbo ambazo nimeimbia familia huko nje, lakini ndani ya chama nina nyimbo ambazo zimedumu na zimedumu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikienda kwenye CUF, yani waga, yani sinaga shida. Yani nikionekana tu wanajua sasa hili tatizo limeingia.
Ni nyimbo gani hizo ambazo zinazoendelea kuishi mpaka sasa?
Balaa lake. Nyama za mwana kulia ndiyo hali ya dunia. Oh, nyama za mwana kulia ndiyo hali ya dunia. Ipo siku itafika, CUF itatutetea. Naingia kwa mapana, chama kukifagilia. Kwa wale wanaobana, leo yao nawaambia, wananchi mlisema.
Shukran.
Tukutane tarehe 11 pale kituo cha Morocco Hotel.
Okay, shukran sana.
Asante sana.
Asante sana wanahabari. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na leo nimefurahi kuweza kufika kwenu hapa. Kimsingi ni kwamba nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni Chama cha Wananchi CUF, naitwa Rajab Salim Juma, na watangazia Watanzania tarehe 11 ya mwezi wa pili tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Mkutano huu umekuja baada ya ruhusa ya Mheshimiwa Rais kuweza kuifungulia mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo sisi kama wana Kinondoni tutazindua rasmi wito huu siku ya tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023. Tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama CUF Taifa, lakini vile vile burudani karibu zote zitakuwepo. Na leo tunaye hapa msanii mkubwa ambaye amefanya kazi nyingi ndani ya chama chetu, lakini pia tutakuwa naye katika viwanja hivyo vya Magomeni Morocco, maeneo ambayo unapopanda gari kutoka maeneo mbalimbali, kituo cha kushuka ni kituo cha Kanisani. Ukishuka kituo cha Kanisani Magomeni, uliza maeneo ya mkutano wa chama cha wananchi CUF, basi utafikishwa na utaelekezwa.
Wote tunawakaribisha, karibuni kuweza kupata sera bora zenye kutekelezeka kupitia chama cha wananchi CUF.